Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi yupo mjini Addis Ababa, Ethiopia kwa mkutano wa 36 wa tume ya pamoja ya mawaziri. Mudavadi anatarajiwa kuongoza mkutano huo akiwa na mwenzake Balozi Taye Selassie wa Ethiopia. Vilevile inatarajiwa kuwa mikataba kadhaa ya makubaliano itatiwa saini ili tu kuimarisha uhusiano baina ya Kenya na Ethiopia. Mudavadi alipokelewa na balozi wa Kenya nchini Ethiopia, Balozi George Orina, na mkurugenzi mkuu wa masuala ya Afrika katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Ethiopia, Balozi Fise Shawel. Mwanahabari wetu Abigail Namude na mengi zaidi.
Mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi amewasili mjini Addis Ababa, Ethiopia kwa mkutano wa 36 wa Tume ya Pamoja ya Mawaziri JMC. Mudavadi aliwasili leo hii na anatarajiwa kuongoza mkutano huo akiwa na mwenzake Balozi Taye Selassie wa Ethiopia. Mkutano wa JMC ulianza siku ya Jumatano mjini Addis Ababa ambapo tangazo la kuondolewa kwa ada ya dola 30 kwa wanaotafuta kibali cha kusafiri nchini Kenya imeondolewa kwa raia wa Ethiopia. Bacha Debele Buta, balozi wa Ethiopia nchini Kenya, alitangaza kwamba raia wa Ethiopia wanaweza kuzuru Kenya pasipo malipo yanayohitajika ili kupokea visa ya kielektroniki ETA. Hata hivyo, aliongeza kuwa ni lazima wanaotaka kuzuru taifa la Kenya wajaze fomu za lazima ili safari hiyo iidhinishwe. Hata hivyo, aliongeza kuwa ni lazima wanaotaka kuzuru taifa la Kenya wajaze fomu za lazima ili safari hiyo iidhinishwe. Huku kukiwa na matarajio ya kutiwa saini kwa mikataba kadha ya makubaliano kati ya mataifa haya mawili, ni matumaini ya mataifa haya mawili kuwa ushirikiano huu utazaa matunda na kukuza uhusiano mwema. Abigail Namude, Dira ya Hope TV.